Ya hewa nzuri.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza yuko salama mtoto, yuko salama, yuko salama, jamani, mtoto yuko salama. Wengine wanagomba, unawapakiaje watoto mbele? Sio dada, huo unaangalia, si unajua ajali ikishatokea.
Mm.
Yaani ajali ikishatokea kuna mambo mengi sana. Nilivyomnyanyua mtoto hivi namshika namkalisha vizuri, ule mwingine si yuko sasa, ndo naona yani kuanzia huku mgongoni hivi kama kuna sehemu damu imefanyaje, imemchafua chafua, lakini damu inavyoonekana sio damu ambayo imetoka kwa ndani ikatokeza nje.
Mm.
Hii ni kama damu ambayo ameiegemea kutoka nje.
Mm.
Sasa mkaka mmoja hivi akawa ananiambia, dada fungua mlango tukusaidie, dada fungua mlango tukusaidie. Sasa mimi nikawa napata hofu kwa sababu labda nilivyomgonga yule mama, labda ana hasira, mimi nifungue mlango anitoe, si unajua raia wenye hasira kali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa napata hofu, lakini nilikuwa nimechanganyika, mtoto atakuwa amepata na nini?
Mm.
Ikabidi nifungue mlango. Nilipofungua mlango, kuna mkaka mmoja akawa amefungua ule mkanda na akamtoa ule mtoto wa kwanza ambaye yuko vizuri, hana changamoto.
Mm.
Tunaona watoto wamepata kama taharuki, wanalia ovyo.
Mhm.
Sasa mkaka kuja kumbeba huyo mtoto mwingine, sina shangaa namfunua ile nguo alovaa, namfunua namwangalia.
Mm.
Hii pingili ya mgongo hii, sijui ni pingili, sijui ni mfupa wa mgongo umetokeza nje, si unamfahamu?
Mm. Uti wa mgongo. Mhm.
Yaani hapa kwenye mgongo kuna mfupa upo nje, yani mfupa upo nje umekatika.
Mm.
Alafu muda huo mtoto analia kile kilio ambacho anapotelea kwa bila analia mpaka sauti huisikii tena.
Mm. Maumivu makali.
Sasa yule kaka alipoona ile tukio akakujua kama na mimi nimeona.
Mm.
Kwa mimi nikawa na panic, namwambia namuomba mtoto namuomba, umeona?
Mm. Mm.
Na yule hataki kunipa kwa sababu kashaona kama mtu kavunjika uti wa mgongo, kuwa na uhai ni kitu ambacho sio rahisi.
Mm. Mm.
Na mimi nimepanic, namwambia kaka, namuomba huyo mtoto, nipe mtoto wangu, namuomba, hebu nimwangalie. Naona kama yeye anashindwa kumweka akae sawa.
Mm.
Sasa yule kaka na mwenyewe anazidi kurudi nyuma. Wamama wanakuja kufungua sasa mlango, ukisha lock una lock milango yote.
Mm.
Sasa na huku upande mwingine kuna wamama wanakuja kufungua mlango ili wanitulize mimi, kwa sababu mimi kutokea upande ule nilikuwa nashindwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wananituliza ili ule mkaka aendelee kumwangalia ule mtoto.
Mhm.
Ule mkaka akawa anasema jamani, nani dereva hapa tuwahi hospitalini, dereva hapa nani tuwahi hospitalini, mtoto hayuko vizuri. Yaani mtoto ni amelia kiasi kwamba yani sauti tena haitoki, hamna kitu chochote.
Mhm.
Na watu bado endelea kunisonga songa, endelea kunisonga songa. Sasa mkaka mmoja akaja akawa ameniingiza mimi nyuma, amekaa mbele, alafu kumeingia na mama mwingine, kumeingia na yule mkaka aliobeba mtoto kakaa pale mbele na dereva huyo mwingine.
Mhm.
Mimi kuna mama mwingine kanisaidia yule mtoto, tumekaa kuna nyuma kama watu watatu pamoja na mtoto mmoja.
Mm.
Yule mkaka alombeba huyo mtoto ambaye kwenye uti wa mgongo kaumia kakaa mbele pembeni ya dereva, na huyo mkaka mwingine ambaye simjui ndo anaendesha.
Mm. Mm. Kuelekea hospitali sasa.
Tumetoka pale wangu hospitali. Sasa mimi sasa nilikuwa naelekea hospitali nyingine na watu wameanza safari wanaelekea hospitali nyingine.
Mhm.
La, mimi sasa hivi nahangaika, wale mama wamenishikilia kwa nguvu, wale wawili, mmoja kanikalia huku, mwingine kakaa huku kamshika mtoto, wananirudisha kwenye siti kwa nguvu nitulie. Lakini mimi ng'ang'ana na ule kaka, nipe mimi mtoto wangu nimuone, nigie mtoto wangu mimi nimuone.
Mm.
Yaani nahangaika.
Mm. Mhm.
Tumefika mpaka hospitalini, ule kaka yuko mbele mbele, mimi sipaka nguvu zimeniishia.
Mm.
Kwa mimi naletwa nyuma nyuma, mama yake mtoto naletwa nyuma nyuma, lakini ule kaka na dereva wako mbele mbele, yaani wapo yaani wanatembea haraka haraka kumbe ndani hospitali, kuingia mapokezi kwa haraka haraka tena kumsaidia mimi. Mimi ndo nakuja huko nyuma nalia, mwanangu nipeni mtoto wangu nimuone, nipeni mtoto wangu nimuone.
Mm.
Kachukuliwa pale na madaktari, sisi tumekalishwa nje.
Mm.
Hazikupita hata dakika 5.
Mhm.
Daktari kaja pale kamwambia ule mkaka, bahati mbaya mtoto hatunaye.
Eh bwana,
Mtoto hatunaye.
tukio juu ya tukio.
Yaani mambo juu ya mambo, yaani ni mambo juu ya mambo.
Yaani kikawaida mtu unaweza ukachizika.
Jamani, sasa pale mimi nikawa nalia, alafu ninavyoviongea sasa wanashindwa kunielewa. Mimi nasema nimeataka mimi nalia, umeona?
Mm.
Nimeataka mimi, nimeataka mimi, sina raha na maisha yangu, bora nife mimi, bora nife. Nalia sasa, naongea nalalama.
Mm.
Kumbuka pale hakuna hata mmoja ndugu yangu, hakuna hata mmoja anayenijua.
Mhm.
Unaelewa kitu kama hicho eh?
Mm.
Sasa simu yangu inapigwa sana na Aziza, mbona ufiki? Toka muda uliosema watoka nyumbani mpaka sasa hivi, mbona ufiki?
Mm.
Mimi niko huko, kumbuka imevurugika. Ule kaka ndo kanishikia yule alomshika mtoto ambaye tumekuja naye majeruhi.
Yule ndo akashika paka simu yangu akapokea, akamwambia vipi, akamwambia naongea na nani, unaongea na nani? Akamwambia yule dada akapata matatizo barabarani, kapata ajali, alimpushi mtu akashika breki ghafla, watoto walikuwa wamekalishwa mbele, mmoja akadondoka gongwa kwenye ile dashboard, karudi chini, kavunjika uti wa mgongo. Aziza akamwambia mpo hospitali gani, akatajiwa. Kumbuka Aziza ipo kule na mgonjwa ambaye hajaamka toka tulivyompeleka. Aziza kabidi atoke kule wangu wangu hadi hospitali. Kwa sababu ile pale akumalizia story nzima kwamba eti mtu mwenyewe kafariki hakumwambia. Kwa hiyo kamwambia upo hospitali kapata ajali, mtoto mmoja ndo kafanyaje, ndo kapata majeraha. Aziza akatoka wangu wangu, katoka wangu wangu. Sasa hizo baba kumbuka karudi kule nyumbani kwa ajili anasubiria mwili wa kakaangu ufike, alafu kesho ifanyike msiba.
Yaani kesho mzike huku anakufa mtu mwingine.
Ehe. Jamani we kaka, nimekaa pale Aziza kaja. Aziza alipokuja sasa ndo kama mimi kanchuna ngozi, sitaki hata kumuona, namrushia viti, namrushia viatu, nampiga na nguo, namwambia Aziza umeniponza mimi, Aziza umeniponza, ananifika mimi mama. Umeniponza mimi, mambo yananifika mazito Aziza, mimi sitaki maisha yangu, nataka nife mimi. Namlilia Aziza, namuona kama kaniponza, kanichuza, mambo yananiwia mazito.
Mambo magumu.
Mambo yamekuwa magumu, yani sipewi muda wa kupumua, kila nikitoka hili linakuja hili, kila nikitoka hili linakuja hili. Basi ninavyomfukuza Aziza namwambia sasa mtoto kafa kwa ajili yako Aziza, namwambia watu wanakuwa wanashangaa.
Kuna nini?
Kuna nini? Kwa nini anamwambia hivi mwenzie? Umeona? Wale wamama ambao mimi nimetoka nao wapi? Fundikira. Wanashangaa, huyu dada kapagawa sana. Aziza anajiuliza huyu kawaje? Aziza mpaka sasa hivi hajapata mtu wa kumwambia kama huyu kaja na mtoto kafariki. Bado Aziza hiyo habari hana. Mimi namwambia tu mtoto kafariki kwa ajili yako. Lakini sasa Aziza anavonichuna ananichuna, labda mimi naongelea yule mtoto mwingine. Aziza anakuja kuuliza, jamani mtoto wake mwingine, huyu mtoto mbona yupo mmoja, mwenzie yuko wapi? Ndio kapata ajali kavunjika. Aziza alidondoka chini pale pale. Akazimia pale pale. Jamani tupo zetu pale hospitalini tumekaa, Aziza ndo anapepelewa pepelewa, amepandishwa kwenye kitanda, wamemwekea jipu lile la maji. Mie muda huo niishalala mpaka nimekaa chini nasikia ganzi, yani nasikia ganzi, sisikii maumivu kokote, sijisikii kitu chochote. Nimefungua kanga yangu pale kwenye tumbo. Mtoto mmoja yule mama akamshika, kila akiniambia nimnyonyeshe, namwambia amwache. Muache mama huyo, naye hatokaa, ni muda wake tu haujafika.
Yaani ni kama unajua kinachotokea sasa.
Mungu mama ananiambia kwa nini unaongea hivyo? Nikamwambia mama wewe muache, kama unamtaka mchukue ondoka naye kaishi naye wewe kwenu. Mimi simtaki huyo mtoto.
Moyo umechoka.
Mimi simtaki, nimekaza ndo nasubiria sasa huyo Aziza anamkasa ngapi sisi turudi nyumbani. Nikachukua simu nikampigia baba nikamwambia baba mimi nimepata ajali. Akaniambia umepata ajali ulienda wapi? Mimi nilikuwa cha nyumbani. Nikamwambia baba mimi nimepata ajali Magomeni Fundikira. Baba akaona kama mimi namjazia vurugu kwenye kichwa chake, akakata simu. Akaongea nao nyumbani, hebu mpigieni yeye dada yenu yuko wapi? Yule mdogo wangu kanipigia simu, mdogo wangu wa kiume ambaye ndo kabaki pale na baba kwa ajili ya kusubiria ndugu zangu wengine wanaokuja na mwili pale usiku. Namwambia niko sehemu fulani hospitalini, njoo imekuwaje? Nilikuwa naenda sehemu fulani nimepata ajali, mtoto kafariki. Akaniambia anakuja. Muda huo mimi nimekaa pale, kumbuka tunamsubiria Aziza azinduke. Mpaka pale Aziza bado hajazinduka. Na yule kaka, na yule mdogo wangu wa kiume ndo anafika. Na kweli ndo anakutana nayo taarifa ya msiba. Basi ekaeka tena, mimi kila ninayemuona namwambia sasa, najikuta namuelezea nimeataka mimi mwanangu angekuwepo. Tamaa mimi zinaniponza sana, niuliza huyu analia nini? Aziza ndo kuzinduka kunisikia, akaniambia shoga nyamaza. Utakuja kumwaga ubuyu wote, mambo yakija kiisha huna pa kukaa. Ananibembeleza tena sasa, kashatolewa kile kidrip sasa amejisikia sikia vizuri kwa sababu ni pressure tu ilimpanda ghafla, mshtuko. Nikamwambia daktari, sasa ndo yake ule mdogo wangu wa kiume sasa ndo akawa anaongea na daktari, anajaribu kuuliza imekuwaje nini na nini. Mimi Aziza ndo ananiambia kwamba ukiendelea kupani utakuta ushaongea kila kitu. Ule kaka yangu yupo kwa daktari huko anaongea kwenye huko kwa daktari anaongea kuhusiana na swala la huyo mtoto imekuwaje imekuwaje, anapigiwa simu na baba anaambiwa mwili umefika lakini mwili hauna kichwa.
Ah, mwili wa kaka.
Ehe, anamwambia fanyeni hima mrudi.
Hauna kichwa.
Hapa watu wapo wengi na ndugu yako kashaletwa, lakini na ubaya anamwambia maiti haina kichwa.
Yaani kipo kiwiliwili tu.
Ya, ehe.
Na wakati mpaka hiyo hali ya nani inatokea, hiyo hali ya shoki, alikuwepo na iko kichwa chake.
Mm. Mhm.
Sasa ile simu ilipopokelewa, yule aliweka loud kwa sababu alikuwa anasema mimi baba nishachoka kumuelezea, kwa sababu ananipigia simu kuanzia barabarani, umefika wapi, umefika wapi, wanaendeleaje, wanaendeleaje.
Mm.
Kwa hiyo yule ndugu yangu ile simu aliiweka loud speaker ili nimsikie ambapo baba anafanyaje, anavyoongea, anapiga kelele kila muda.
Analalamika.